Tamasha ni kuenzi na kudumisha mila na desturi na kuwarithisha watoto wetu, pia kuwafundisha michezo, nyimbo, uadilifu na maadili mema kwa jamii inayowazunguka na kuto kuingiza tamaduni za kigeni ambazo zinasababisha kwa asilimia kubwa mmomonyoko wa maadili mema. Hili ni jitihada za kumuunga mkono chifu mkuu wa machifu Tanzania Mama Hangaya ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipohutubia na kusema matamasha ya utamaduni yawe yanafanyika kila mwaka nchini, pia na kukaziwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika hotuba yake ya tarehe 2 mwezi wa 7 2022 alipokuwa akifungua tamasha la utamaduni la kwanza kitaifa jijini Dar es Salaam. Matamasha haya yafanyike kuanzia ngazi ya kijiji hadi kitaifa. Viongozi wa mila tunazingatia sana mila na desturi, pia na utunzaji wa mazingira. Hili ni tamko rasmi kwamba wasaidizi wangu mafumu makida na machifu wote mliohudhuria siku hii ya leo, twende tukahamasishe watu kutunza mazingira, kuto kukata miti ovyo, kuharibu vyanzo vya maji. Tukahamasishe pia kupanda mianzi na matete kando kando ya mito. Pia uvunjifu wa maadili, tuende tukahamasishe vijana wetu waachane na mambo ya mitandaoni ambayo yanakwenda kuharibu utamaduni wetu, kwa sababu kwenye mitandao wanajifunza mambo ya mila za kigeni.
Kitu kikubwa sisi uhamasishaji wa mazingira. Nchi yetu ni kama imezulika kwa sababu ya mazingira yameharibiwa, lakini tunachomshukuru huyu rais wetu, na jina limepewa na machifu kwamba yeye ni Hangaya, ni nyota ya asubuhi inayong'aa, na kweli anang'aa. Nasema namshukuru kwa kazi zote anazozifanya kwa Tanzania yetu, kwanza kwa kutubalia sisi machifu kuwa yeye ndio chifu mkuu wa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana rais kutukumbatia kwa pamoja, haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza. Mazumuni makubwa sana katika mazingira ni kweli yanaharibiwa. Unajua mazingira ndio uhai wa binadamu, uhai wa wanyama, uhai wa kila kitu, kuanzia maji, vyanzo vya maji, misitu ni kitu cha muhimu sana. Mahali popote palipokuwa na chemchemu inachotoka Mungu aliyotupa kwamba yatokee ili tule sisi yale maji, lakini utakuta binadamu lazima pale panakuwa na msitu, pana miti, lakini utakuta binadamu sisi na ndio tunayoharibu, tunakwenda kufyeka zile nyasi, tunakwenda kukata yale miti. Kwa kweli mto wowote pale kwenye chemchemu, na ndio pale panakuwa mahali panakuwa pazito na miti yote, lakini sisi katika fikira zetu tunaharibu. Tabia ile wa kusema eti ni tabia ya nchi. Mimi kama Chifu Mwanshenga, mimi naitwa Chifu Mwanshenga Loketi, ni chifu wa Wasafwa mkoa wa Mbeya. Hilo jambo mimi nalipinga kabisa kwamba sio tabia ya nchi, sio tabia ya nchi inayoharibu mazingira, ni tabia ya binadamu.
Ni sub chief wa kata ya Itete kule. Moja ya kazi yetu machifu ni kuhakikisha kwamba miti haikatwi ovyo, tunasimamia hilo hata kwa
Mimi njia moja kati ya njia nitakazozitumia ni kuitisha mikutano ya hadhara, kuzungumza na wananchi na pia kuwatembelea katika maeneo wanamoishi. Alafu vile vile kufanya searching kwenye misitu, katika vyanzo vya maji. Moja kati ya mikakati nilionayo ni kuondoa miti, kwa mfano mikaratusi ambayo ni mifyonzaji sana ya maji iliyopandwa karibu na maji. Nitaenda kusisitiza waiondoe hiyo, wapande matete, wapande mikuyu, wapande mianzi ambayo ni rafiki ya mazingira.
Mwakanyamale, Diwani kata ya Kisiba. Leo tulikuwa na hitimisho la sherehe za kichifu eneo la kichifu jamii ya watu wa Masoko lililokuwa limeandaliwa na Chifu Joel Barton Mwakatumbula kama maazimio ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio chifu mkuu wa machifu wote Tanzania nzima, mama yetu Chifu Hangaya. Maazimio ya machifu yalikuwa ni mazuri na wananchi wameyapokea vizuri sana, wakihamasisha wananchi wetu kutoharibu vyanzo vya maji, kutokata miti ovyo na kujituma kufanya kazi za kijamii, lakini pasipo kuharibu mazingira kama nchi, kama taifa linavyoelekeza. Nampongeza sana chifu wetu Joel Barton Mwakatumbula. Kama serikali pia anaiunga mkono na yuko bega kwa bega na serikali kuazimia maazimio ya kutoharibu mazingira na kupanda miti.
Chifu tumeyapokea vizuri kwa sababu kwa kufuata mazingira yetu ya kijiji ambacho hainaishi. Maana ndipo alipoanzia. Maana unapotaka kusafisha mji lazima uanzie nje ya mlango. Kwa hiyo yeye ameanza kutengeneza mazingira ya kukataza uharibifu wa mazingira kwenye kijiji chake, tumeyapokea. Ndio maana nimekueleza kwamba baadhi ya watu tumewapiga na faini kwa kupitia mila. Kwa chifu yuko vizuri.